Jana tulizungumzia kuhusu nguzo za kunyonyesha, tukasema kunyonyesha ina nguzo tatu. Ili kunyonyesha kukamilike lazima kupatikaniwe nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni mama mwenye kunyonyesha, na nguzo ya pili ni mtoto anayenyonyeshwa, na nguzo ya tatu ni maziwa ambayo ananyonyeshewa mtoto. Kisha tukaelezewa kuhusu shurut za yule mama ambaye atanyonyesha. Jambo la kwanza ni lazima awe mwanamke. Jambo la pili ni lazima awe yuko hai. Jambo la tatu ni lazima awe yuko katika umri wa kuwa anaweza kubeba mimba. Tukasema kwamba ni lazima awe mwanamke, ina maana siku hizi teknolojia zimeendelea mpaka mwanamume anaweza kufanyiwa mambo akawa ni mwenye kupata maziwa ya kutengenezwa ambayo si ya mwanamke, hayo hayaleti athari katika kunyonyesha. Pili ni lazima mwanamke mwenyewe awe yuko hai. Mwanamke aliyokufa tukenda tukitoa maziwa yake, hayo hayaleti athari katika kunyonyesha. Jambo la tatu ni mwanamke ambaye kwamba ana uwezo wa kubeba mimba. Kinyume chake ni mwanamke ambaye kwamba yuko chini ya umri ambao anaweza kubeba mimba, yani miaka 8 au kwenda chini. Kwa hiyo lazima awe amefikia miaka 9, kwa sababu katika ada ni mtoto wa kike anapofika miaka 9 anaweza kubalighi. Naam, na kubalighi ni kumaanisha kwamba anaweza kuolewa, na anayeweza kuolewa ni kwamba amepelekwa katika mipaka ya kuwa yuko tayari kubeba mimba ama ujauzito. Kwa hiyo hayo ni masharti ya yule mama ambaye kwamba anafaa kunyonyesha. Kisha tukazungumzia shurut za mtoto mwenyewe, tukasema tutakuja kuzimalizia leo. Jana tulisema kwamba an yakuna hayyan athna arradaa, yule mtoto lazima awe yuko hai wakati atakaponyonyeshwa. Tukasema tusije tukatumia chance, mtoto amekufa, tukasema kuna mtu ambaye twataka kutengeneza umaharim pamoja na yeye, wacha tumnyonyeshe huu mtoto madamu amekufa, ili tupate mipaka ya uhalali. Hiyo haifai, lazima mtoto awe yuko hai. Jambo la pili ni an yakuna alwaladu duna alhaulaini, mtoto awe chini ya miaka 2, kwa sababu umri wa kunyonya mtoto ni kuanzia azaliwe mpaka kufikia miaka 2. Ukija ukisema sisi tunataka kuleta umaharamia, na katika umaharamia ni katika kunyonyeshana pia hupatikaniwa umaharamia. Kwa hiyo wacha tufanye kunyonyesha mtu katika sisi ili fulani apate kuwa haramu. Mwamchukua mtoto wa miaka 20 au 25, ama we baba wasema wacha nipewe maziwa ya huyu mama ninyonye mara 5 kisha ndio nipate kuwa haramu kwa huyu mama. La, hiyo haifai. Lazima mtoto ambaye atanyonyeshwa ili tupate tahrim ya kunyonya, lazima mtoto awe chini ya miaka 2. Tukataja hadithi ya Ummu Salama kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosema la yahrumu min ar-radha'ati illa ma fataqa al-am'a fi thadi wa kana qabla al-fitam, haiharamishi kutokamana na kunyonya ila maziwa ambayo kwamba yatatokana kutokamana na matumbo ambayo kwamba ni matumbo membamba yale katika matiti, yani ishara ya kwamba maziwa lazima yatoke katika matiti ya mama huyu ambaye kwamba tumetaja shuruti zake. Wakana qabla alfitam, na yawe maziwa hayo mtoto amenyonyeshwa akiwa kabla ya umri ambao anafaa kukatizwa kunyonya mtoto. Naam. Sharti ya tatu anasema an yurdaa khamsa radaat mutafarriqat mushbi'at, ni mtoto anyonyeshwe mara tano, anyonyeshwe mara tano ambazo kwamba ni tofauti tofauti, tena kunyonya ambayo mpaka atashiba mtoto. Mathalan, tukisema kwamba ni lazima kunyonya iwe mara tano, Sio umpatie mtoto 1, 2, 3, 4, 5, la, sio hiyo. Hiyo yote inakuwa ni mara moja. Mara moja humalizika pale mtoto anaponyonya mpaka mwenyewe akafanya nini? Akaacha. Mtoto hunyonya saa nyingine akaacha kunyonya kwa sababu amesikia kitu, ima amesikia paka yualia, au amesikia kindege hulia, au amesikia sauti ya mtoto mwenzake yuacheza, akaacha kunyonya kwa sababu ya ile sauti. Lakini je, ameshiba? La, hajashiba. Kwa hiyo ile mara moja hukamilika pale mtoto unapomnyonyesha, akanyonya, akanyonya, akaacha, akaangalia mambo mengine, akarudi akanyonya, akaacha, akarudi akanyonya, akaacha. Ukimregesha akawa hataki tena, hiyo mtoto anakuwa ashafanya nini? Ashashiba. Kwa maana hiyo kunyonya ya kwanza imefanya nini? Imekamilika. Sio mnyonyeshe kidogo kisha umwache, uende jikoni uangalie sufuria isichomeke, umerudi mtoto aendelee kunyonya, waseme ya pili nishamaliza mbili. Kidogo mtu abisha mlango, ndo kafungue mlango waja kumnyonyesha, nishamaliza ngapi? Ya tatu. Si hivyo. Kukamilika kunyonya moja ni mpaka mtoto awe amekunywa maziwa mpaka ameacha mwenyewe. Yaani ukimpa mtoto hataki, wampa mtoto hataki. Na haya wamama wanayajua vizuri. Mama anakuwa anajua wakati mtoto anaposhiba. Kwa hiyo hili ni la muhimu sana. Mara tano huhesabiwa namna gani? Mara tano ni kwamba kila mtoto kila kunyonya au kila mara mtoto anyonye mpaka aache maziwa mwenyewe. Ukimnyonyesha hataki, ukimnyonyesha hataki. Si mgonjwa wala si kwamba maziwa yanasubiri wala si kwamba maziwa mabaya, la, wamnyonyesha mtoto mwenyewe hataki. Kwa nini? Ameshiba. Kwa sababu ulipompatia mara ya kwanza pengine hata hukumpatia wewe, yeye mwenyewe amelipigania. Sasa amelipigania, amekunywa, sasa ukimpa hataki, ziwa si lile lile. Ina maana mwanzo alikuwa na njaa, mara pili amefanya nini? Ameshiba. Kwa hiyo khamsu radhaatin mutafarriqatin mushbi'at, kunyonya mara tano tofauti tofauti, tena kila mara awe amefanyaje? Ameshiba. Falau radaa thumma tarakathu lifathi albabi mathalan thumma istanafat arradaa husibat marratan wahida, kama tulivyosema, lau atamnyonyesha mtoto kisha amwache kwa ajili ya kufungua mlango kisha aendelee kumnyonyesha, hiyo bado ni mara moja. Wa dalilu al-khamsi rada'at ma rawathu sayyidatu Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat kana fima unzila min al-Qur'ani 10 rada'atin ma'lumatin yuhrimna thumma نسخنا بخمس معلومات فتوفي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وهن فيما يقرأ من القرآن أي يتلى حكمهن رواه الخمسة إلا البخاري. Anasema dalili ya kwamba ni lazima mtoto anyonyeshe mara tano ndio aharamishwe ni hadithi iliyopokelewa na Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema kana fima unzila min alqur'ani 10 radha'atin ma'lumatin yuhrimna. Ilikuwa katika Qur'ani ilikuwa ni 10 radhaat, ilikuwa kuharamisha ni kwa kunyonya mara ngapi? Mara 10. Zamani ilikuwa ni mtoto anyonye mara 10 ndio aharamishwe. Thumma nusikhna, kisha mara 10 zikafanywa nini? Zikafutwa. Fatufiya Rasulullah, thumma nusikhna bi khamsi radhaatin ma'lumat, kisha ikafutwa mara 10 kwa mara 5. Kwa hiyo hukumu ya mwisho ni ile iliyotolewa kwamba ni mara 5. Kisha fatuufia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, akafariki bwana mtume alayhi salatu wassalam. Wa hunna fima yuqra min alquran, na hiyo bado mpaka leo iko yasomwa katika Qurani. Rawahu al-khamsa illa al-Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na maimamu watano isipokuwa al-Imam al-Bukhari. Naam. Sharti ya nne, an yasila al-labanu fi al-khamsi marratin ila al-jawf au ila jawfi. Sharti maziwa yafike katika jauf ya mtoto katika kila mara ndani ya mara ngapi? Ya mara tano. Yani mara tano zote ni lazima kila mara mtoto akinywa maziwa lazima maziwa yafike wapi? Yafike katika jaufu yake. Sengine mtoto utamshika, yani ushamnyonyesha mara nne, kisha uje umnyonyeshe mara tano, mtoto akinyonya tu maziwa ametapika.
Maziwa hayakufika katika tumbo lake mtoto, hayakuingia ndani. Kwa hiyo hiyo inakuwa haijahesabiwa, lazima ala alaqali apige tama. Naam. Alkhamisu an yanfasila al-labanu min athadi fi khamsi dufaat, ni lazima maziwa yenyewe yawe yametoka kutoka katika titi la mama katika mara zote tano. Naam. Hii maana yake ni kwamba maziwa yasiwe yananyonywa hali ya kuwa hayakutoka katika titi, yani maziwa yakatike yawe yameachana na nini, na titi la mama. Mathalan, ikiwa maziwa yatachukuliwa kwa njia nyingine ya ndani kwa ndani, hali ya kuwa maziwa hayakutoka kutoka katika nini, katika kifua cha mama. Kwa hiyo hiyo ni sharti vile vile maziwa yatoke katika titi la mama na yawe yamekatika kutoka katika titi zote mara tano. Law hadatha shakkun fi adadi ar-rad'ati hal hunna khamsu rad'atin au aqal fala tathbutu al-hurmatu bir-radha'a. Anasema lau mtoto atanyonyeshwa kisha watu waje watafautiane, bwana mbona hukamilishi? Ah, nishanyonyesha mara tano. Asema si mara tano, hizo ni mara nne bwana. Sasa watu watafautiane, ni mara nne au ni mara tano? Hata mama mwenyewe pia aingie shaka, mimi nishamnyonyesha mara tano au mara nne, lakini mimi naona tano, isipokuwa kama nina shaka. Hii bado itakuwa haijakamilika, kwa sababu ashakku la yuzilu alyaqin walyaqinu la yuzalu bishak. Kaida ya kifiqhi ni kwamba yaqini haiondoshwi kwa shaka, na inapokuwa shaka imeingia kwamba imekamilika ama haijakamilika, hapa yaqini ni kwamba haijakamilika. Kwa hiyo ile shaka ya kuwa imekamilika au haijakamilika haiondoshi ile shaka, haiondoshi ile yaqini ya kuwa haijakamilika. Ina maana inafaa kufanya nini? Kukamilishwa. Masala hayo huja vile vile katika wakati mtu anaposwali. Ukiswali adhuhuri ni raka nne, ukaja ukatia shaka, mimi hii raka ninaoswali ni ya nne ama ni ya tatu? Yani nafaa kukaa tahiyatu nimalize swala au bado hii ni ya tatu? Ukibakia katika shaka ni lazima ujengee kwa uchache. Ujengea kwa uchache ni useme kwamba ni tatu, uinuke uswali raka nyingine. Hivi ndivyo sheria inavyosema. Katika udhu ni sunna kuosha mara tatu, si lazima, lakini mwenyewe ni mtu umeshika sunna, kila nikitawadha lazima nioshe mara ngapi? Mara tatu. Ukiosha katikati ya kuosha useme hii mara ninaosha ni ya tatu ama ni ya pili, lazima useme ni ya pili, kwa sababu asli ni kwamba lile jambo hakuna, na asli ni kwamba lile jambo hujalifanya. Kwa hiyo ukitia shaka kwamba nimelifanya ama sijalifanya, asli ni kubakia katika yaqini. Yaqini ni kwamba lile jambo haliko. Kwa hiyo ulifanya kama kwamba hujalifanya, ufanye. Vile vile katika saumu umekosa siku tatu au siku nne kwa ugonjwa, au mwanamke amekosa siku saba kwa haidhi, akafunga akafunga, kisha akatia shaka, mimi nilifunga siku sita ama nilifunga siku saba, ameshindwa kukumbuka, itakuwa amefunga siku ngapi? Siku sita. Lazima aongeze siku ya saba akamilishe. Kwa hiyo huyu hapa mtoto amenyonyeshwa, tumetia shaka, ashakamilisha mara tano ama hajakamilisha? Tunasema la, kama ni shaka hajakamilisha, hata kama alikuwa amemnyonyesha mara nane kiuhakika, lakini anapotia shaka kwamba mimi nimekamilisha ama sijakamilisha, sheria inasema hujakamilisha, nenda ukafanya nini? Ukamilishe kiyaqini. Naam, kwa sababu kaida ya kifiqhi inasema alibratu fil ibadat bima fi nafsi al-amri wa dhanni al-mukallaf. Tutoke huko tusende sana, tutapotea. Naam. Law shakka fi radhi'in hal rada'a fi al-hawlayn aw ba'da al-hawlayn fala tahrim. Naam. Lau watafanya shaka kwamba mtoto alinyonyeshwa akiwa ndani ya miaka miwili au ashafikisha miaka miwili, itakuwa hakuna tahrim, kwa sababu mmefanya shaka kwamba ile tahrimu imefanyika ama haikufanyika. Tutajengea katika yaqini. Yaqini ni kwamba tahrimu haikuwa. Naam. Inshallah leo tukome hapo na kesho tutaendelea mlango huu huu wa sharti za mtoto kunyonyeshwa ili tuweze kukamilisha inshallah. Shahidi hizo zote ni shuruti ambazo kwamba lazima zipatikaniwe. Zisipopatikaniwa sharti hizo inakuwa kunyonyesha haikuharamisha. Lazima mtoto awe yuko hai, Na awe chini ya miaka 2 na anyonyeshwe mara 5 zilizokuwa tofauti tofauti ambazo kwamba zitamshibisha, na lazima kila mara anaponyonyeshwa mtoto yawe maziwa yataingia katika ndani yake, ndani ya tumbo lake, na vile vile maziwa yawe yatatoka katika titi la mama mara zote 5. Allahumma ya man waffaqaha lil khair lil khair wa anum alayhi wafiqna Allahumma lil khair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Naam alhabib. Kawaida.
Ma fa'altu an amri, hii aya kwenye Kahf, ma fa'altu an amri,
Naam. Sema tena.
wama fa'altu an amri.
Wama fa'altuhu an amri. Naam.
Sasa hapo nipe maana yake, alafu nitakuuliza.
Dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Naam. فوجد جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أيوة. أما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبا صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما وكنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Hapo ni pale Saidna Al-Khidr baada ya kumweleza Saidna Musa yale mambo matatu aliyoyafanya, baada ya kuambiwa kama utafuatana na mimi utakaloliona lolote la ajabu usiulize. Saidna Musa akashindwa la kwanza, akashindwa la pili, akashindwa la tatu. Sasa ndio ikawa Saidna Al-Khidr anamweleza jambo la mwisho ilikuwa ni ule ukuta. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan farada rabbuka an yablugha ashuddahuma na'am wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri. Wewe swala lako liko hapo, wama fa'altuhu an amri, yani hayo mimi niliyofanya sikuyafanya kwa kutaka kwangu wala kwa kichwa changu wala kwa amri yangu, mfahamu? Naam, bali ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote zile alikuwa akielezwa kupitia kwa ilmu ambayo kwamba Saidina Al-Khidr alikuwa nayo, ambayo Saidina Musa alikuwa hakuifikia. Yani maana ni kwamba haya niliyofanya mimi sikuyafanya kwa amri yangu, bali ni mambo ya kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Imekamilika?
Yeye alikuwa ni mtume huko.
Naam, Saidina Al-Khidr kuna ikhtilafu katika wanazuoni. Wengine wanasema ni wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanasema la, Khidr pia alikuwa ni mtume. Ikhtilafu ya wanazuoni baina ya utume wa Saidina Al-Khidr. Naam.
Swali lingine sema hapa mtu akisahau kwa mfano kwamba raka tatu akainuka raka nne, sawa? Hiyo tena sijda sawa.
Sunna muakada. Tumesema kwamba mtu akiwa yuwaswali na swala ni haraka nne, akatia shaka kwamba mmeswali nne ama mmeswali tatu, utajengea kwa uchache. Sawa? Utasema mmeswali ngapi? Tatu. Ina maana utaendelea kuswali ili ukamilishe ngapi? Nne kwa yaqini. Lakini hiyo ni moja katika asbab za sujudu sahau, ziyadatu ruknin fi'liyin ma ihtimali ziyada, kuongeza nguzo ya kivitendo pamoja na kuwa kuna uwezekano kuwa ni ya ziada. Kwa hiyo baadaye utaleta sujudu sahau. Sawa sawa. Shukran. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.